Lakini vile vile nilikuwa mbunge wa viti maalum miaka 5 iliyopita. Nimekuwa nikisikia kero mbalimbali za watu wa Serengeti ambazo kimsingi hazipishani sana na changamoto ambazo wanakutana nazo wananchi kule nakotoka Geita. Kuna laana fulani ambayo inatupata wananchi ambao tunaishi katika maeneo yenye rasilimali, maeneo ambayo yanaweza kutuingizia pesa nyingi. Wananchi wa Serengeti, wilaya yenu ina jina la mbuga hifadhi kubwa sana ambayo inafahamika duniani kote ya Serengeti. Mimi natoka katika jimbo ambalo limejaa dhahabu kweli kweli, na tunachofanana ni kwamba wakitaka kuwahamisha wananchi wa Serengeti, kuwaondoa katika maeneo yao ili kuongeza mipaka ya hifadhi, maslahi ya wananchi hayalindwi, uhai wa wananchi hauthaminiwi, watu hawalipwi fidia kutokana na mali walizonazo. Mnachopata ni uonevu, ni ukandamizaji, ni kuliza wananchi kila kukicha. Tembo anayevuka mipaka yenu ana thamani kuliko binadamu wa Serengeti. Wanyama wa Serengeti wana thamani kuliko wananchi wa Serengeti. Na mimi kule Geita ninakotoka, mwekezaji ana thamani kuliko Mtanzania ambaye anaishi Geita. Wakitaka kuongeza maeneo, wananchi wanapunjwa fidia, wanafukuzwa ovyo, wanakatazwa kuendeleza mali kuendeleza maeneo yao, kumpisha uwekezaji. Na nyie mnaondolewa katika maeneo, urithi wenu, ardhi yenu, ili kupisha kuongeza mipaka ya hifadhi. Uonevu, uonevu, uonevu. Lakini ndugu zangu wa Serengeti, ninawaomba sana muweze kutuunga mkono katika safari ya kudai katiba mpya. Tatizo linalowakumba nyie ni kwa sababu Tanzania tunaambiwa, sheria inasema kwamba ardhi ya Tanzania ni mali ya umma ambayo mdhamini wake ni rais. Maana yake ni kwamba ni rahisi sana kumhamisha mwananchi dakika na muda wowote ule akijisikia, imradi wapate ridhaa ya nini? Ya mkuu wa nchi. Mmeona unyanyasaji unaowakuta wananchi wa Loliondo, mnawapata na nyie hapa. Dawa ya hilo ni tudai katiba mpya na tuandike kwenye katiba mpya kwamba wananchi wawe na haki ya kumiliki ardhi yao. Ukiwa wewe ndio mmiliki, sio mpangaji, kwa sababu kwa sasa hivi ukipewa hati unaambiwa umepewa hiyo hati kwa miaka 33, kwa miaka 99, sio ya kwako, umepangishwa kwenye ardhi yako ndani ya nchi yako. Wakijisikia kukuhamisha, sheria inasema watakulipa fidia, lakini kwa nchi yetu na unyanyasaji uliko, hawakulipi fidia inayostahili, inayolingana na thamani ya mali yako kwenye hilo eneo. Tudai katiba mpya ili ardhi, katiba itusaidie ardhi, kila mwananchi awe na uhuru na ardhi yake. Wakitaka kuchukua ardhi yako, utakaa chini, utapata uelewa, utaiuza, utakuwa unawapa wewe kadiri utakavyo, kwa sababu ni ya kwako. Utalipwa kwa fidia ya ardhi yenyewe na vitu vyote ambavyo viko katika eneo hilo. Lakini lingine, Chadema tuna sera ya majimbo kwamba wananchi katika maeneo yao, sisi utawala haitakuwa katika ule mfumo mkubwa jinsi ulivyo hivi leo. Ndio maana leo tumeanza mazoezi, tuna mambo tunazita kanda.
Tuna kanda ya Serengeti ambayo ina mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Kwa mfumo huo unakuwa na utawala mmoja hapo juu. Makusanyo, pesa zinakusanywa na hiyo serikali ya jimbo katika eneo husika. Alafu nyie, hilo jimbo hilo ndilo linalowagawia serikali kuu. Kwa maana nyingine, hapa Serengeti mapato yanayopotea ya mbuga hifadhi ambayo hamyaoni yataanza kukusanywa kwanza Serengeti. Kama ni kodi ya makampuni itakusanywa kwanza Serengeti. Kama ni kodi za wafanyakazi, pay as you earn, itakusanywa kwanza Serengeti. Alafu nyie ndio ile hela ndio mtawakatia fungu serikali kuu. Tofauti na ilivyo leo, serikali kuu inakusanya pesa zote, wanawagawia kadiri ya wanavyoona inafaa. Peoples! Peoples! Ndugu zangu wa Serengeti, ninamaliza kwa kuomba ya kwamba tuungane kwa pamoja, tudai katiba mpya kwa nguvu zetu, tuelimishe watu wote kuhusu umuhimu wa katiba mpya, na hatimaye tupate katiba mpya ambayo si tu itatuletea tume huru ya uchaguzi na utawala bora, lakini itaboresha na maisha ya Mtanzania katika maeneo yake. Peoples!